Mojawapo ni kwamba huyu ndiye kocha bora barani Afrika ngazi ya klabu, lakini ni kocha bora wa tatu barani Afrika. Kwa mantiki hiyo, manake huyu anastahili kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii ni mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumempa hadhi na heshima ya kuwa mgeni rasmi, lakini sababu mojawapo ambayo tumetufanya tumfanye kuwa mgeni rasmi ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo ameyaleta ndani ya timu yetu. Simba hivi sasa inaogopeka kweli kweli. Simba hivi sasa ni tishio kweli kweli. Simba hivi sasa ina uwezo wa kucheza dakika 270 kwa kiwango kile kile. Mabadiliko hayo yamefanywa na mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake. Kwa kuzingatia fakta hizo, imetulazimu kumfanya Abdelhak Benchikha General kuwa mgeni rasmi. Yeye ndiye ambaye atakwenda kuongoza jahazi la mnyama kumgegedua Wydad Casablanca. Na Abdelhak Benchikha, ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana sisi hapa tunamchukulia kawaida kawaida sana, lakini ndugu zangu, huyu Abdelhak Benchikha ni kocha wa viwango vikubwa mno. Ni kocha ambaye tumeingia naye pale Morocco. Kila Morocco ambaye anamuona Benchikha lazima aje kumsalimia kwa unyenyekevu, ndio ujue huyu ni kocha mkubwa kiasi gani. Kuanzia kwenye ndege tunasafiri, wahudumu wa ndege wanampapatikia Abdelhak Benchikha kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Tunafika uwanja wa ndege pale Casablanca, hata foleni ya kukaa, namna ambavyo wanamhusudu Abdelhak Benchikha. Na balaa kubwa ilikuwa ni hotelini na mitaa mbalimbali ambayo mwalimu Benchikha anapita, wanamuona kama mtu wa ajabu kweli kweli. Kufika uwanjani, wakati Abdelhak Benchikha anaingia uwanjani, wa Morocco wote wakasimama kumpigia makofi na kumsalimia. Huyu sio kocha wa kawaida, lazima tumpe heshima ya kuwa mgeni rasmi. Wachezaji wa Wydad waliacha kupiga picha ya kumbukumbu wakaenda kumsalimia Abdelhak Benchikha. Ndio muone hili ni kocha la aina gani, msimchukulie. Yani sisi wa Tanzania tunayo bahati kubwa ya kumuona kwa macho Abdelhak Benchikha akiwa kocha wetu. Hasa sisi Simba Sports Club tunayo sababu kubwa mno ya kujivunia Abdelhak Benchikha. Haitakuja, sio kazi rahisi kumiliki kocha wa sampuli kama hii Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo tarehe 19, pamoja na kwamba tunakwenda kuiangalia Simba inamfanya vibaya Wydad Casablanca, lakini tunakwenda kumuona Abdelhak Benchikha. Moja kati ya vivutio ni Abdelhak. Hamjamuona nyinyi Abdelhak Benchikha, mtamuona siku hiyo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu yangu mwana Msimbazi, hakikisha unaandika historia yako na wewe ya kuwa mtu wa kwanza kumwona Abdelhak Benchikha akishinda mechi ya kwanza Benjamin Mkapa dhidi ya Wydad Casablanca. Ndugu zangu waandishi wa habari, naona Simba mpaka hivi sasa tuna alama 2 kwenye kundi letu. Wapo ambao wameshakata tamaa, lakini hii leo niwathibitishie tu ya kwamba Simba anakwenda robo finali tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira haya ya saa 7. Ninawathibitishia kwamba Simba anakwenda robo finali insha Allah. Kikosi tunacho cha kutupeleka robo finali, maandalizi tumeyafanya kutosha ya kutupeleka robo finali, na uwezo tunao wa kutupeleka robo finali, na safari yetu ya kwenda robo finali inaanzia tarehe 19 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tarehe hiyo mnyama anaianza safari mpya ya kwenda hatua ya robo finali. Lakini ili jambo litimie, liwe na ufasaha kwa 100%, ni lazima kila mwana Lunyas, ni lazima kila mwana Simba ahakikishe anafanya kila linalowezekana kuipeleka Simba robo finali. Na kazi kubwa ya kila mwana Simba ni kuhakikisha kwamba Tarehe 19 anakwenda. Hebu jiulize tu, usipoenda uwanjani unamwachia nani siku hiyo aende uwanjani kwa niaba yako? Kila mwana Simba anao wajibu, anayo haki ya kwenda uwanjani. Wanasimba walitaka timu ifanyiwe mabadiliko, timu imefanyiwe mabadiliko, sasa timu ipo katika ubora wake. Kilichobaki ni sisi wanasimba sasa kuiunga mkono timu yetu ili iende ikafanye vizuri siku hiyo. Twende robo finali na insha Allah mnyama anakwenda robo finali siku hiyo. Maandalizi yote yako full full, na kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba anayo haki na wajibu ya kwenda uwanjani, asibaki mtu nyumbani siku hiyo. Siku ya Jumanne ambayo ndio siku ya mchezo wetu, hiyo siku ni sisi Simba Sports Club, Jamhuri ya Simba Sports Club tunaitangaza kama ni nusu siku. Ni siku ambayo kila mwana Simba anatakiwa kufanya kazi kwa nusu siku, ili ikifika saa 6 mwana Simba unafunga ofisi, unakwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiunga mkono timu yako. Na kila mwana Simba leo hii Alhamis amweleze kabisa bosi wake ya kwamba Jumanne nitakuja hapa na jezi yangu baada ya kazi saa 6 kamili na kwenda uwanjani kwenda kuipeleka Simba yangu robo finali. Na kama bosi anakuwa mtata mtata, kwa sababu kuna mabosi wengine wa hivyo hivyo tu, kama bosi anakuwa mtata mtata, tuwasiliane, tumlegeze bosi wako, tuongee naye. Wanasimba siku hiyo twende kwa wingi uwanjani ili kila mwanasimba akatimize wajibu wake wa kuipeleka Simba robo finali. Na siku ya Jumanne tumeipa jina maalum, inaitwa Mnyama Tuesday Half Day. Mnyama Tuesday Half Day, yani ni Jumanne ya mnyama alafu ni nusu siku, yani kila mtu anatakiwa kwenda uwanjani siku hiyo. Kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji hamasa kubwa ya kuhamasisha watu pakubwa ili Benjamin Mkapa ijaye, tumeamua kuja na slogan maalum ambayo slogan hiyo itatengeneza morali kwa mashabiki, lakini vile vile itatengeneza morali kwa wachezaji wa Simba. Slogan yetu inasema haijakwisha mpaka iishe. It's not over until it's over. Haijakwisha mpaka ishe, manake ni kwamba Simba Sports Club robo fainali yetu itafahamika mpaka mwisho wa hatua ya makundi, ndiko ambapo tutakuwa na hatma ya kuzungumzia kuhusiana na robo fainali. Lakini hivi sasa tuna alama 2, lakini tunao uhakika wa kwenda robo fainali, na ndio maana nasema ya kwamba haijakwisha mpaka ishe. Utachagua lugha ya kuweka haijakwisha mpaka ishe, ama it's not over until it's over. Na nilikuwa naomba ndugu zangu wana Simba, hii ndio iwe slogan yetu. Kwa yule ambaye amekaa kinyonge nyonge, umwambia kwamba haijakwisha mpaka ishe, twende Benjamin Mkapa. Kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca, tunakusudia kufanya hamasa kama ilivyo kawaida yetu, na hamasa yetu ni ile ile ya mtaa kwa mtaa, pori kwa pori, tawi kwa tawi. Na safari hii tunawapa kazi maalum wenye viti wa matawi kuhakikisha kwamba kila tawi la Dar es Salaam, kila tawi la Pwani, kila tawi la Moshi, la Kilimanjaro, kila tawi la Arusha, la Mbeya, la Mwanza, mwenyekiti anayo kazi na wajibu wa kumshawishi na kumtembelea personale shabiki wa tawi lake na kumhamasisha kwenda uwanjani. Naam, wanachama na matawi 50 ya mwanzo ambayo yatajaza gari lao kwa mashabiki wasiopungua 25, kwa maana ya kosta moja, wakanunua tiketi zao, watapewa gate pass ya bure ya kuingia uwanjani, kwa maana ya car gate pass. Narudia tena, matawi 50 ya mwanzo ambayo yatajaza kosta wa mwanzo watapewa car gate pass, kibali maalum cha kibali maalum gari lao kuingia uwanjani. Matawi 50 ya mwanzo. Kama tawi litajaza magari matatu, yote matatu watapewa kibali maalum gari yao iingie uwanjani. Na kwenye upande huo tunazo tiketi maalum zinazoitwa executive ticket, maalum kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya maofisi na kwa ajili ya matawi na makundi mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji executive tickets, wanachopaswa kufanya ni kuja makao makuu ya Simba Sports Club Oyster Bay, watamkuta mtu wa N-card pale, atawauzia tiketi wanazohitaji, na baada hapo watakabidhiwa car gate pass kuanzia 20. Na hapa ni kwa matawi, ni kwa ofisi, ni kwa kampuni, ni kwa makundi ama mtaa tu. Mmejikusanya mashabiki 20, mnakuja pale mnanunua tiketi zenu, mnapewa na car gate pass, mnaingia kibosi uwanjani na kwenda kumuona mnyama anafanya mambo yake. Kwa hiyo executive ticket zipo kwa wale wote ambao wanahitaji, lakini executive ticket tumeiweka vile vile maalum kwa sababu Jumanne ni siku ya kazi. Kwa hiyo watu wengi watakuja uwanjani wakitokea makazini. Maana yake ni kwamba katika kampuni yenu, katika ofisi yenu, mtanunua tiketi zenu hapo hapo ofisini, na baada ya hapo mtatafuta usafiri wenu, tutawaletea kibali, mtaondokea ofisini, mnakwenda Benjamin Mkapa kwenda kumuona mnyama. Na wale wote ambao watanunua executive tickets watakuwa na siti zao maalum za kukaa na kumuona mnyama. Siku ya mchezo tarehe 19, jukwaa la kaskazini, nyuma ya goli, chini ya TV kubwa ya Benjamin Mkapa. Lile ni jukwaa maalum kwa ajili ya fujo zote, kwa ajili ya vurugu zote, kwa ajili ya kelele zote, na jukwaa hili tumeliita jukwaa la wanyama. Siku hiyo yule yote ambaye anahitaji kelele, anahitaji vurugu, anahitaji fujo isiyoumiza, basi tukutane jukwaa la wanyama chini ya TV. Ngoma zote zitakuwa pale, matarumbeta yote yatakuwa pale, na yale mamosh mosh masmoke yote yatakuwa pale. Litakuwa ni jukwaa ambalo watu wake wamevurugwa, na tumeshazungumza na mdhamini wetu Pilsner ili watu wanaokwenda kukaa kwenye jukwaa lile na ni watu wa mipango, basi waende pale wakiwa wameshachanganyikiwa. Mwakitalima utaongoza watu wachanganyikiwe, sawa bana eh? Yaani pale asije mtu amekaa kinyonge. Lile ni jukwaa la fujo, ni jukwaa la kelele. Unakuwa umeshajipiga Pilsner yako, umevurugwa, akili ya huku imekaa huku, unakwenda kuishangilia mnyama. Yaani anaweza kulia alie, anaweza kupiga kelele apige, anayeweza kushangilia shangilie, anayeweza kuimba aimbe. Yaani tunahitaji kelele mchanganyiko za kuwavuruga Wydad Casablanca kwenye jukwaa la mnyama na kwenda kufanya balaa kubwa sana siku hiyo. Mwakitalima utasimamia zoezi, watu wavurugwe kweli kweli. Ndugu zanguni, tuna mpango wa kufanya hamasa kubwa haijawahi kutokewa tangu tumeanza hamasa Simba Sports Club. Na uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca utafanyika siku ya tarehe 16 kuanzia majira ya saa 5 asubuhi eneo la Mbagala Zakhem. Na tutaanza kwa maandamano kutokea uwanja Benjamin Mkapa. Tutakuwa na magari kama 2000 hivi, makosta, magari binafsi na ma-PA ya kutosha. Yaani tutapiga kelele mwanzo mwisho kutokea pale uwanja Benjamin Mkapa kwenda mpaka Mbagala Zakhem. Pale tukifika Mbagala tutaizunguka kidogo Mbagala ile kuambia watu wa Mbagala kwamba mnyama yuko hapa leo. Baada ya hapo tunakwenda Mbagala Zakhem, kutakuwa kumepambwa vizuri matenti na kila kitu. Tunakwenda kufanya balaa kubwa pale, tunakwenda kufanya hamasa pale, kuwahamasisha wanasimba tarehe 19, mwanasimba asibaki nyumbani. Na siku ya uzinduzi wa hamasa Simba na tutakuwa na burudani mbalimbali.
Nyama King Faida atakuwa pale kwa ajili ya kutia magoma magoma ya Simba, ya kuwafurahisha wana Simba. Lakini vile tutakuwa na Doto, nafahamu yule bwana Mwananyamala, naye atakuwa pale, aliimba na mpaka nimbwaje ile, imenitoka, wabaya watu wame flash, na alingana Simba yangu nitaiplay hapa. Doto atakuwepo, lakini balaa kubwa kabisa hapo Mbagala Zakhem litasindikizwa na Misso Misondo. Msigune. Balaa kubwa Mbagala Zakhem siku hiyo litafanywa na kusimamiwa na Misso Misondo. Tumetoka mbali kumfata DJ. Sasa DJ amekuja kuifata Simba Sports Club Mbagala Zakhem, watu haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbagala, ndugu zangu wa Temeke, ndugu zangu wa Mtongani na wana Simba kwa ujumla na matawi yote ya Simba Dar es Salaam nzima na nchi nzima, tukutane tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaanzia maandamano hapo mdogo mdogo mpaka uwanja wa Mbagala Zakhem. Tunakwenda kufanya uzinduzi mkubwa pale tukisindikizwa na Misso Misondo. Kama hamjawahi kumuona Misso Misondo, njooni mshangae siku hiyo. Kijana mmoja ana balaa vibaya mno, ana hatari kweli kweli, anajua alafu anajua alafu anajua tena. Misso Misondo huyo. Karibuni ndugu zangu.